Kelele utasikia. Saa hii ni hapa. Hii unasikia hapa ni afadhali. Saa 9 kelele ni iko juu kabisa. Hata mtu akiibiwa simu hapa nje, huwezi sikia. Crime imekuwa juu juu ya hiyo kesha, kikesha kila siku. Hiyo kanisa inatusumbua.
Lazima tupate suluhisho. Wale mnanitizama, niko katika hii home, nimetembea nikabeba hii kidogo, nikafikiria ni watoto kama 10 nitapata, lakini nimepata watoto 78 ambao wengine ni total orphan, wengine wazazi wao waliwatenga wakawadamu. Na nimefika niko na madhe hapa ndiye anawalea. Naomba wapatie namba yake ya simu wale mtataka kusupport, hata kama ni unga, hata kama ni shilingi 5 kwa M-Pesa, hata kama ni 1000. Kuna watoto wengine wadogo wanahitaji diapers, wanahitaji mattress 25. Kama uko na kampuni ya mattress, naomba unipigie simu ama umpigie madhe tukuje tuchukue. Namba yake ya simu ni 07 20 31 35 13.
20 31 35 13. Yes.
Mimi nimewapatia hii unga na nitaongeza another 200 kg ya unga ili aweze kulisha hawa watoto. Na kwa sasa nitamtumia 10,000 anunulia watoto Pampers ili waendelee kutumia, kwa sababu amejitolea. She's a bishop, amejitolea. Hakuna mzazi atajitolea kulea watoto ambao si wake, lakini kwa sababu ni kwa nguvu za Mungu, unaona hawa watoto wote wako hapo nyuma yangu. Ukiangalia hawa wote hawa watoto ni watoto wake. Na nataka kuambia hivi, watoto tunawapenda. Sasa sawa? Sisi ndio wazazi wenu sasa, na tutakuwa nakuja na tunakaa na nyinyi, tunacheza na nyinyi, tunapatia ile support tunahitaji, sawa?
Yes.
Na pia nitaongeza maadhe, mnakulanga breakfast mkate?
Yes. No. No.
Sawa. Siku nyingine mnakuwa wala ingine ikuli, si ndio?
Yes.
Nitanunulia mkate kesho, ama mnataka chapati ama mkate?
Chapati.
Chapati.
Yes.
Sawa. Nitamwongeza 10,000 ingine ya unga ya chapati. Nikule mpaka ile siku itaisha, si ndio?
Yes.
Na ikiisha nitakuwa naongea na maadhe na coordinate mnapata, sawa?
Yes.
Nitakuwa nasimama na nyinyi. Sawa sawa? Nataka niwaambie hivi. You can be anything you want in this world. Your background means nothing. What matters is your future. And God has a plan for you. God has a plan for everyone seated here. Sasa, nyinyi mtakuwa watu wakubwa sana duniani. Mtakuwa madaktari wa kutajika. Mtakuwa walimu. Mtakuwa all the professions we want in this world. Sasa sawa? Wengine mtakuwa mapilot, warubani, si ndio?
Yes.
Ile kitu tunaomba ni kwamba msitoke kwa Mungu. Mahali nilipo mimi ni kwa nguvu za Mungu. God gave me a second chance. God gave me a second chance. That's why I'm living today. And I believe that I can touch someone and change someone's life. Ndio maana mnaona nikipata watoto wanatumia msii, hamwezi jua ninyi. Kuna watoto wanaenda wanadanganywa, wanatumia mafuta ya ndege town, watu tunawasaidia, tunaleta mahali kama hapa. Nitakuwa naongezea mandugu zenu wengine kutoka town ambao wanateseka. Sasa kuna watoto wadogo wanateseka, nitakuwa nawaleta wakae na nyinyi, sawa?
Yes.
Wasiteseke. Si hapa mnakaa vizuri kwa nyumba?
Yes.
Hamlali nje ama ni aje?
Yes.
Na tutawapenda, na pia tutaomba gavana Sakaja na yeye pia awasaidie. Sawa sawa?
Pia hata president nitamwambia kama kuna watu wanahitaji empowerment ni hao watoto. Asaidiwe. Unajua nyinyi ni mali ya serikali. Unajua hivyo? Nyinyi ni mali ya serikali. Kwa hivyo hata president nitaomba pia yeye akuja asimame na nyinyi, kwa sababu watoto 200, kukaa na watoto 200 sio rahisi. Watoto 200 sio rahisi. Sawa sawa?
Yes.
So naomba mniruhusu nikimbie mahali nilikuwa naenda kazi, kwenda kuona watoto wengine kama nyinyi, lakini nawaahidi kwamba nitakuwa nawatembelea na nitasimama na nyinyi. Sawa sawa? Sawa, mbaki salama na Mungu awabariki. Sawa sawa? Mungu awabariki sana. Nawapenda.
Ningeomba kitu moja tu. Please, officer. Kidogo tu. Because uko hapa, tuko na shida ya kitu. In this place we are building here. This is our place. There is someone from a church from US, they bought us this land. Some other people, they have helped us to reach where we are with the construction. And this place is very pathetic when rain is raining. You can just have a look when it is raining, what happens here. I wanted to have a letter from Gym Department to go to companies like of cement and Sandy, if they can help us with cement, and also if you can get anyone to buy us windows and doors for these kids to enter into a conducive place. This is what happens when it rains here. Yes.
Oh, inanyesha hivyo?
Yeah. So in fact, even we are fearing the rain which is coming. But we thank God because God is always good.
So mnahitaji simiti ndio mmalize?
Tunahitaji nani anakuja? Wachache wakuje. Wale walicheza hapa. Wale wa governor, oh, governor wetu wa hapa kuja. Akiangalia mazingira.
Mom, tumetosheka na kelele, hatusomi vizuri.
Sasa nitawasaidia aje watoto wangu? Nitahamia wapi saa hii? Hatuwezi hama saa hii sasa. Sina pesa hata. Karibu.
Habari mama.
Ah, nzuri sana ofisa. Habari yako?
Salama.
Aki umekuja right on time. Unaona huyu hapa? Najaribu kuwapikia, amenisimamia hapa ananiambia tu hii kelele itaisha lini? Ule mwingine ananiambia tuhame. Na hata pesa ya kuhama sina. Mwingine ndio yule pale analia, anasema haelewi chenye anasoma.
Shida ni nini?
Kelele ya kanisa ati ni kesha kesha kila siku. Jamani, kesha ni ya kila siku kweli?
Hapana.
Tunatamani tu kuhama lakini pesa sasa saa hii hatuwezi pata ya kuhama. Unaona hizi nyumba zetu ni za mabati. Tunajaribu tuishi lakini wapi?
Lazima tutapata suluhisho.
Hata jirani anaweza kuambia, si mimi peke yangu. Kuja nikupeleke kwa jirani. Habari mama Shakwa, tumekuletea mgeni hapa.
Habari mama Sakon.
Mimi ningependa kusema hii kelele imesumbua watoto, walali, hawezi kaa na amani.
Ah, haifai kabisa. Pole sana.
Hata kuna watoto pale pia hawalali kabisa, watoto wanasumbua juu tu ya kesha, ati kesha, kelele tu kila siku.
Poleni.
Tunaweza kupeleka tu uone.
Tunaweza enda.
Unaona, ni hawa hapa wameketi tu, hawajalala.
Ehe. Mpaka saa hii watoto wajalala.
Kwanza saa hii afadhali, na ikifika saa 9 kelele utasikia. Saa hii ni hii unasikia hapa ni afadhali. Saa 9 kelele ndio iko juu kabisa, hata mtu akiibiwa simu hapa nje huwezi sikia. Crime imekuwa juu juu ya hiyo kesha, ati kesha kila siku. Hiyo kanisa inatusumbua.
Lazima tupate suluhisho. Ni lazima.
Lakini sasa juu sisi wote ni wanawake, mmeishi mkisema wanawake kelele kelele huku na huku. Kuna majirani zangu pia wanaume, tuende wakueleze tafadhali. Hodi.
Hodi, karibu.
Jirani zangu, nimewaletea hapa msaidizi atatusaidia. Kelele sasa ni kama itaisha. Hebu muelezee shida zenu.
Habari zenu wazee. Shida ni nini?
Ofisa, nikipiga simu washiki na nasikia tu makelele tu za kesha.
Ehe, na wewe?
Ofisa, na mimi hadi mimi kutoka nje kupiga simu ananiibia simu, anza kunikimbiza na niambie niende kwangu.
Ndio ofisa, inakuwa watu hadi tukisikia news wanapiga kelele ya kesha wakiiti ribaganda ribo wakitusikia.
Inamaanisha mpati kitu yoyote kwa news?
Eh.
Sasa ofisa, ona tu venye utatusaidia haki. Ona hii mazingira yetu, tusaidie tu juu watoto wananiambia tuhame, tuhame. Kuhama sasa ndo solution juu ya kesha ati ni kanisa kanisa. Hivyo ona venye utatusaidia hiyo kanisa iache kutupigia kelele.
Ni lazima tutapata suluhisho.
Haki nitashukuru.
Aya, nimesikia malalamishi yenu wanakijiji na lazima tutapata suluhisho. Tunaenda kuwapea notice ya kwanza, wakiipuuza tunaona hiyo kanisa ifungwe. Ni sawa? Na hii maneno ya kesha kila Friday tunaenda kuondoa, kanisa ikuwe na operate only Jumapili wakati wa mchana, si ndio? Na hii mambo ya kelele, noise pollution, tunaenda kuireduce mpaka 0% masaa ya usiku, si ndio?
Yes.
Na pia maintain usafi. Asanteni.
Watoto wangu,
Yes.
Naomba mniruhusu niondoke.
Yes.
Nitawatembelea tena. Bye. Nawapenda. Bye bye. I love you.
We love you too.
I love you more.